Ukiona unafanya kazi na unalalia kitanda ambacho ni ile kitanda ya spring inaitwanga come together, na unapata pesa. Ndugu, unafanya kazi, unapata mshahara, unafanya biashara, unaingiza profit, lakini unalalia ile kitanda ya spring inaitwanga come together. Jua wewe maisha yako ilifungwa, na maisha ya mtu inaweza fungiwa kwao reserve. Kuna watu wakifika village wanatakanga waonekane hao ndio kusema. Siku ya Christmas umetoka town umeenda reserve kwenyu, unapeana pesa, unanunuliana chakula, majirani wakule, pesa zako zinafungiwanga hapo. So ukikuja town watu wanafikiria huyu jamaa anaishi mzuri, kumbe unalalia kitanda ya spring, ile kitanda ya come together. Kwa hivyo chunguza sana kama unalalia kitanda ya spring, kama unavaa suruali ambayo imeraruka, we dada ama ndugu, unavaa box ambayo imeraruka, jua maisha yako imenaswa, jua maisha yako imefungwa, na ndiposa maisha yako ifunguliwe, inafaa pesa zako ziombewe ili uweze kuwa huru. Lakini kama si hivyo, utaendelea kung'ang'ana. Ni kama yule mtu ambaye anachota maji na gunia, hakuna siku maji itajaa. Hiyo ndio maisha yako iko. Unapata shilingi 50,000, ukiangalia kwa nyumba hauna hata kikombe yote mzuri, hata sufuria zako zimepiga kutu kukando, umepiga sufuria viraka, viketi unakalia sirikwa, vikombe unakunywa ile plastiki, ile kombe ya shilingi 10 10, na huku unasema uko sawa. Ndugu, maisha yako imenaswa. Mkubali Yesu, maisha yako ifunguliwe. Amen.